Kilimali, kwanza hongereni.
Yeah. Asante sana kwa hongera, lakini tumechukua kombe tukiwa tumechoka. Coast sio watu wazuri.
Mmechoshwa na nini hasa?
Ah, Coast wa moto sana. Hawaaminiki Coast. Muda wote anaweza kukutoa machozi. Hawa jamaa ni hatari sana. Yaani leo ndo namvulia kofia Juma Mgunda, nampa salute Juma Mgunda. Kwa sababu Mgunda ni kocha sana, kwa sababu ametupa changamoto ya mwisho wa mwaka, na kweli hii ni changamoto yenyewe ambayo hatujawahi kupata tokea ligi imeanza mpaka leo mwisho wa mashindano kabisa. Ametupa changamoto nzito sana Juma Mgunda na Coast. Kiukweli tumemaliza huu mchezo tukiwa tumechoka sana sana. Yeah.
Dakika za mwanzoni kabisa waliweza kufunga goli ikasawazisha, jambo likaendelea hivyo hivyo mpaka mwishoni kwenye dakika za 120. Hatimaye Dennis Nkane anarejea na anawasawazishia. Kwanza tuzungumzie fighting spirit ya wachezaji siku ya leo.
Wachezaji wako vile vile. Wachezaji wamepambana, japokuwa hapa katikati sherehe zilituharibu kidogo. Tulifanya sherehe kubwa. Hii ndo inawakumbusha kwamba TFF na bodi ya ligi wajue kama fainali ya kombe la FA lisichezwe mwishoni mwa ligi, lichezwe kabla ligi haijaisha. Kama hivyo sasa tumefanya sherehe alafu bado tuna mchezo wa ushindani kama huu. Hii imetutoa mchezoni kidogo. Na Coast wametumia mapungufu yetu. Wameweza kutupa challenge. Kiukweli wametufanya tumechoka sana. Mimi nitatumia sana hilo neno tumechoka.
Nadhani mlikuwa na madhaifu sehemu gani hasa siku ya leo? Maana ilikuwa ni piga ni kupige.
Amna, yani ndio hivyo tu Coast. Mimi napenda niwasifie Coast kuliko mapungufu yetu. Napenda niwasifie Coast kuliko mapungufu yetu. Leo mwalimu alijaribu kucheza na mabeki watatu. Sio mara ya kwanza amewahi kufanya hivi. Na tulifanikiwa. Leo pia amechezesha mfumo huu wa mabeki watatu. Nafikiri ndio hilo tatizo ambalo labda wameweza kutushambulia sana Coastal Union.
Nani amekuwa bora hasa siku ya leo kwa upande wa Coastal Union? Kwa upande wako wewe?
Upande wa Coast, Sopu na yule Victor. Wale jamaa wanajua sana mpira. Jamaa wako vizuri sana, yani jamaa wanajua mpira sana. Yule Victor na huyo Sopu. Jamaa wamecheza vizuri kweli kweli. Lakini kwa upande wa Yanga, Heritier Makambo pia amepambana sana leo. Amecheza mpira ambao tokea atoke Oloya amekuja Yanga, hajawahi kucheza mpira kama alivyocheza leo.
Shukrani sana.
Poa poa.